Leo ningependa na ili kwamba nipate kuwahimiza. Ukiangalia kitabu cha Matendo ya Mitume 14, 13 samahani, na mstari wake wa 43, maandiko yanasema ya kwamba kuna wakati ambapo Paulo walihimiza watu waweze kudumu katika imani, na hata mimi ningependa na ili kwamba niwahimize ya kwamba kama umekubaliana na imani hii, ujifunze kudumu katika nini? Katika imani. Hebu soma tusikie.
Inasema 13:43, sinagogi ilipofumukana,
Na twende. Wakati watu walifumukana kutoka katika sinagogi,
Wayahudi na waongofu watawa wengi wakashikamana na Paulo na Barnaba,
soma, wakashikamana na Paulo tena na Barnaba,
ambao wakisema nao wakawatia moyo kudumu katika neema ya Mungu.
Waliwatia nguvu ili kwamba waweze kudumu katika neema ya nani?
Ni neema ya Mungu.
Katika neema ya Mungu. 17:10 kitabu cha Matendo ya Mitume. Ni himizo tu kabla sijaanza. Ningependa ili kwamba tuelewe kwamba tunafaa kudumu katika imani, tunafaa kudumu katika neema ya Mungu. Tuelewe ni imani gani tudumu kwayo. 17:10 Matendo ya Mitume inasema
Mara hao ndugu wakawapeleka Paulo na Sila usiku hata Beroya.
ndiyo. Endelea.
Nao walipofika huko wakaingia katika sinagogi la Wayahudi.
Ndiyo,
Watu hawa walikuwa waungwana
watu wa Beroya walikuwa waungwana kuliko.
kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelegevu wa moyo,
Kwa nini? Na nawasihi watu wa Mungu tukubali kupokea neno la Mungu kwa uelekevu wa nini? Ndiyo.
wakayachunguza maandiko kila siku
Na hivyo kama tutapokelea neno la Mungu kwa uelekevu wa moyo, tutachunguza maandiko kila siku
waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo.
ili tuone kweli ni hivyo ndivyo maandiko yalivyo, kama vile yanafundishwa ni hivyo ama sivyo. Kwa hivyo tunahitaji kuchunguza maandiko kila siku. Ndio maana rafiki, unafaa kuwa na kalamu na mahali pa kuandika kama mwanafunzi wa Yesu. Na kama vile wanafunzi wa kawaida wengine shuleni huwa wanakuwa na kalamu, wanakuwa na daftari mahali pa kuandikia, ili kwamba waweze kuandika mafungu, waende nyumbani wakachunguze, ili waweze kudumu katika imani na ili kwamba wawe tayari kutetea imani na kusimama katika misingi ya kweli. Mtu yeyote aliye na uwezo wa kuandika anafaa kuwa na kalamu na mahali pa kufanya nini? Na mahali pa kuandika. Lakini kama hauna uwezo wa kuandika ni sawa pia. Na pia kama umebarikiwa kuna akili kwa akili, pia utakuwa umebarikiwa zaidi. Maana kuna watu wanajua kuna akili wapi? Hapa.
Wakili.
Yaani ukisema hivi, yeye tayari amenakili. Ukimuuliza saa zingine atakwambia chochote ambacho ulifundisha anakwambia. Huyo ni mtu mzuri sana. Anakili kwa akili. Si ndio?
Naam.
Lakini lingine sikiza, ukisoma Yuda 1 na mstari wake ni wa 3 na wa 4, teremka tusikie.
Inasema hivi:
Yuda 1 na mstari wa 3. Kwa hivyo tukidumu katika neema ya Mungu, pia tuweze kuchunguza maandiko kila siku, tuone mambo ambayo tunafundisha kama ni kweli. Basi baada ya kuelewa na kufahamu kwamba ni kweli, tunafaa kufanya nini? Soma tusikie.
wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu
Naam. Ambao niliona mui. Kwa hivyo kuna imani tunafaa kuishindania. Tunafaa kushindania imani ambayo ilikabidhiwa watakatifu mara moja, mara moja tu.
tu.
Kwa hivyo imani hiyo ambayo ilikabidhiwa watakatifu ambayo tunafaa kuishindania, tunafaa kuijua, si ndio?
Naam.
Ili tujue ni imani gani ambayo watakatifu walikabidhiwa mara moja ambayo tunafaa kuishindania. Na imani ili tuishindanie, hata sisi wenyewe tunafaa kuwa na umoja katika imani hiyo. Malizia kwanza andiko sikie.
Inasema
Kwa nini tuishindanie imani waliokabidhiwa mara moja watakatifu? Kwa nini tuishindanie? Soma tusikie.
kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Ni kwa sababu kuna watu waliamua kujiingiza kwa siri
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kwa ufisadi,
gani? Ndiyo. Wakabadilisha neema ya Mungu wetu wakaifanya kuwa ufisadi. Soma.
nao humkana yeye aliye peke yake Mola
Wakaamua kumukana. Sikiza imani ambayo tunafaa kuishindania. Ni kwa sababu kuna watu ambao wameamua kuondokea kweli, wakaamua Kumkana yeye aliye peke yake nani?
Ni Mola
Yeye aliye peke yake Mola mmoja. Yeye aliye peke yake Mola. Nipe habari.
na Bwana wetu Yesu Kristo.
Ati nini?
Na Bwana wetu Yesu Kristo.
Hayo ni mambo mawili yametajwa. Aliye peke yake Mola na pia kuna Bwana wetu Yesu nani?
Yesu Kristo.
Kwa hiyo wale ambao wanaondokea hayo mambo mawili wameanza kuondokea imani. They are departing from truth and giving heed to seducing spirits.
From truth.
Wanaamua kukubali kusikiza roho zinazofanya nini? Zidanganyazo. Maandiko anasema wale ambao wanamkana aliye peke yake Mola mmoja. Alafu tafadhali kamera inaangalia, alafu pia tutaki watu watembee tembee baada ya sermon kwanza. Asante, tutulie tu, hata akitulia hapo asirudi huku itakuwa vizuri. Kwa hiyo maandiko yametuambia aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
Mola,
Nipe kitabu ni kile cha Waefeso 4. Tudumu katika imani, tutetee imani, tuishindanie imani. Tudumu katika neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na tudumu katika imani, maana kuna watu ambao wameamua kuondokea nini?
imani,
Imani. Wamemkana aliye peke yake Mola na wamemkana nani?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo Bwana wetu. Wamekana wawili, wamekana, wameondoa personality ya Mungu aliye peke yake Mola mmoja, na wamekana personality, nafsi ya nani?
Yesu.
Ya Bwana wetu Yesu Kristo. Asoma tusikie.
Waefeso 4 4:5
4, nipe mstari wake wa 13, soma.
13 inasema hivi.
Safi.
Inasema hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani,
Na hata na sisi zote, ati sisi zote wakati tunashindania imani tunafaa pia tuwe tumefikia umoja wa, tufikie umoja wa imani
na kufahamu sana mwana wa Mungu,
Oh, kumbe hiyo imani ambayo tunafaa kuwa na umoja nayo inafaa tumtambue sana nani?
mwana wa Mungu, mwana wa Mungu,
Ati mwana wa nani? Kwa hiyo kuna Mungu na
mwana,
kuna mwanawe. Soma tusikie.
hata kuwa mtu mkamilifu,
Hata tuwe mtu mkamilifu,
hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo,
hata kufikia kimo na cheo ama cheo na utimilifu wake nani? Ndiyo,
ili tusiwe tena watoto wachanga
ili tusiwe tena watoto wachanga
tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu.
na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu. Kwa hiyo watu wakija na upepo wa elimu ya uongo, hatufai kukubaliana na wao, tusije tukachukuliwa na wao katika uongo, kwa maana kama ameamua kumkataa na kumkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo, hatuwezi kubaliana na wao. Kisha tunapofikia umoja wa imani, imani hiyo inafaa ni ya kumjua sana mwana wa nani?
Mwana wa Mungu
Na usikize hiyo imani ndiyo imani ambayo ilikabidhiwa watakatifu wote mara moja tu.
kabisa.
Wacha nikuonyeshe ni ukweli. Kitabu ambacho kinaitwa Manuscript and Letters, MS. MS. Ile ya blue, fungua hiyo. MS. Ndio nataka tusome kitabu ambacho kinaitwa MS 200. MS space kidogo unaweka 200. Awacha nikupe hii yangu. Barikiwa. MS 200 1899, andika hivyo 1899, unaandika MS space kidogo unaandika 200, 1899 paragraph 12. Tuko pamoja? Haya, tayari imekuja. Hii hapa. Soma hapo ambayo nimeweka kwa Kiswahili. Barikiwe, teremka.
Inasema hivi, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora.
Safi. Tumesema MS space 200, 1899 paragraph 12, paragraph 12.
11.
Soma tusikie.
Inasema hivi, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini.
Naam. Sikiza kwa makini. Kwa imani Abeli alitoa dhabihu iliyo bora kuliko ya nani?
Kuliko Kaini, ambayo kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki.
Twende. Akashuhudiwa kwamba ako na haki.
Mungu akazishuhudia sadaka zake.
Ndiyo.
Kwa hiyo ijapokuwa amekufa, angali akinena.
Safi. Ndiyo. Ijapokuwa Abeli amekufa, angali akinena. Soma.
Wote walio na ujuzi juu ya Mungu,
Wote, na usikize kwa makini, those who have knowledge, wako na ujuzi, wamemjua nani?
Juu ya Mungu na Yesu Kristo, Na Yesu Kristo.
Ati Mungu na nani? Wangapi hao?
Wawili.
Wawili. Mungu na nani?
Na Yesu Kristo.
God and Jesus Christ.
Jesus Christ.
Soma.
Mwana wa Mungu,
Ati Jesus Christ, son of Oh.
Son of God.
Kumbe tunafaa kumjua Mungu na nani?
Na Yesu Kristo.
Na mwanawe, na Yesu Kristo mwanawe. Soma tusikie.
Wanaweza kuwa na imani safi.
Ati wanaweza kuwa na nini?
Imani safi kama Abeli.
Ati wanaweza kuwa na nini?
Imani safi kama Abeli,
Unaona? Kumbe imani ambayo Abeli alikuwa nayo ndio tunafaa kuwa nayo, ya kumjua nani?
Mwana wa Mungu
Ya kumjua Mungu
na mwanawe
na Yesu Kristo mwanawe. Umeshika hiyo point?
Na
Kwa hiyo hii imani ni imani safi na tunafaa kuishindania. Umeona hivyo? Kwa hiyo imani hiyo ni safi na tunafaa kufanya nini? Kuishindania.
Kushindania.
Sasa tukisema hivyo, kuna mtu atasema hapana, mmekataa. Sasa mkisema tunafaa kushindania imani ya kumjua Mungu na mwanawe ambaye ni Yesu Kristo, basi nyinyi mnakataa roho. Hapana, hatujakataa roho. Hatujakataa roho. Kwa nini hatujakataa roho? Roho tunajua ni roho wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu, na pia anaitwa roho wa nani?
Wa Yesu.
Wa Kristo. Kwanza nipe Wakorintho wa kwanza, alafu sasa mafungu mawili, alafu niingie kwenye fundisho. Wakorintho, hiyo ni by the way tu kwa ajili ya labda mtu ambaye anajiunga nasi na mtu ambaye labda hajaelewa imani yetu ni gani. Hebu soma. Tunafaa kuishindania imani hiyo ya kumjua Mungu na mwanao Yesu Kristo.
Wako
Kuja kuna Mungu wa pekee wa kweli anaitwa Mola mmoja, na ako na mwanao ambaye anaitwa Yesu Kristo. Na imani hiyo ndiyo imani ambayo ilikuwa na nani? Abeli.
Abeli.
Na ilikuwa ni imani safi. Simesema hivyo?
Na
Ilikuwa ni imani safi. Uko wapi?
Wakorintho
Wakorintho wa kwanza 8 anza 5.
5 inasema kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu,
Twende. Kwa maana ijapokuwa wapo ambao wanaitwa miungu. Kwa hiyo kuna wengine ambao wanaitwaje?
miungu,
Miungu. Soma tusikie.
ama mbinguni ama duniani, kama vile walivyo miungu mingi na mabwana wengi,
Twende. Oh, kumbe kuna miungu mingi na mabwana.
mabwana wengi.
Soma tusikie.
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu,
Sikiza kwa makini. Ukisikia mtu akisema si Mungu ambaye tunaabudu ni mmoja, hapana. Kuna Mungu wengi na mabwana, lakini kwetu sisi aliye, kumbe si Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
mabwana wengi. Mungu ni mmoja tu aliye Baba. Hapana, Baba ni Baba,
Ni nani? Ati nani? Kwa hiyo sisi kwa imani ambayo tunafaa kuishindania, tunafaa kujua ya kwamba Mungu mmoja nani?
ni Baba.
Baba. Si Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Na si Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Tuko pamoja?
Na
Kwa hiyo imani ambayo tunafaa kuishindania ni ya Mungu mmoja, Baba. Malizia andiko.
ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake.
Safi. Soma.
Yuko na Bwana mmoja,
Yuko na Bwana moja.
Yesu Kristo.
Ati nani?
Yesu Kristo.
Ati Bwana moja anaitwaje?
Yesu Kristo.
Ati Bwana moja anaitwaje?
Yesu Kristo.
Umesikia hiyo?
Na
Yuko na Bwana moja anaitwa Yesu Kristo. Ndio maana Yesu alipokuwa anazungumza kwenye kitabu cha Yohana 17:3 akasema, na uzima milele ndio huu, wakujue ewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyefanya nini? Kwa hiyo kuna Mungu wa pekee wa kweli aliye Mola moja na ako na mwanawe Yesu Kristo.
uliyemtuma.
Kwa pamoja?
Na
Haya, nipige hatua. Kwa hivyo hiyo si kupinga kwamba Yesu hana uungu. Yesu ako na uungu, maana ako na jina la nani?
la Baba.
Ako na jina la Mungu wake. 5:43 Yohana. 5:43 Yohana.
5:45 inasema hivi.
Barikiwa.
Kitabu cha Yohana 5 43.
Soma.
Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu,
Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu.
wala nyinyi hamunipokei, wala nyinyi hamunipokei.
Ati nini? Kwa hiyo Yesu alikuja kwa jina la baba ya nani?
La Baba yake,
Ya baba yake. Kwa hivyo Yesu anaitwa sawa na baba yake, maana amerithi jina la baba yake.
La Baba yake.
Waibrania 1:1. Kwa hivyo Yesu anakuja kwa jina la baba yake, kwa jina la Mungu. Kwa pamoja?
Naam.
Ako na jina la Mungu. Waibrania 1:1 teremka mpaka 3.
Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu,
Safi. Na mwisho aliye ndiyo ati kwa yeye aliufanya nini?
Aliufanya ulimwengu, yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake
Twende. Yesu ni mng'ao wa utukufu wa Mungu ambaye ni Baba. Twende.
na chapa ya nafsi yake,
Na ni chapa ya nafsi yake, express image of God.
of God.
Soma.
Akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi,
Soma. Akiisha kufanya utakaso wa dhambi. Twende.
aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu, amefanyika bora kupita malaika, kwa kadri jina alilolirithi
Ndiyo. Soma. Kwa hiyo amefanyika bora kuliko malaika kwa kadri ya jina alilorithi
lilivyo tukufu kuliko lao.
Bas, Yesu anasema amekuja kwa jina la nani?
La Baba,
La Baba yake. Kwa hiyo amerithi jina ambalo ni bora kuliko majina yote.
ni majina yote kwa Baba yake.
Na hiyo jina amerithi kutoka kwa nani? Kwa baba yake. Kwa baba yake. Wakorintho wa kwanza 8. Wakorintho wa kwanza 8. Umefika?
Naam.
Soma mstari wa 9. Warumi 8, samani. Ubarikiwe. Warumi 8, samani sana.
Warumi 8
Ndiyo. Soma mstari wa 9.
mstari wake ni wa 9. 8:9 inasema hivi.
Twende.
Inasema lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
Safi. Ati ikiwa Roho wa Mungu anafanya nini?
anakaa ndani yenu, nyinyi hamfuati mwili bali mwaifuata Roho.
Ndiyo. Endelea.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo,
Ndiyo. Kumbe Roho wa Mungu pia anaitwa Roho wa nani?
Roho wa Kristo,
Basi. Kwa hivyo Roho wa Mungu ndiye bado Roho wa nani?
wa Kristo.
Alikuwaje Roho wa Mungu akawa bado ni Roho wa Kristo? 3:34 Yohana. Ilikuwaje ikawa Roho wa Mungu ndiye bado Roho wa Kristo? Soma hiyo.
3:34 inasema hivi, kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu, kwa sababu hamtoi Roho kwa kipimo.
Soma. Safi. Ndiyo. Soma. Atoi roho kwa kipimo.
Baba mpenda Mwana,
Endelea.
naye amempa vyote mkononi mwake.
Tulia. Amempa vyote mkononi mwake. Kwa hivyo amempa hata roho wake na amutoi roho kwa kipimo, maana hajapewa roho kwa nini?
Kwa kipimo,
Kwa kipimo. Kumbe hata roho anaweza pimwa. Kumbe Roho wa Mungu alipewa Kristo na hakupewa kwa kipimo, lakini sisi tukipewa tunapewa kwa kipimo.
kwa kipimo,
Sasa Mungu anapimwa kama maji. Eh? Roho anapimwa kama yaani Mungu anapimwa kama mafuta. Hapana. Kwa hivyo roho anapeana kwa kipimo na saa zingine anapeana bila kipimo.
Kipimo.
Bila kipimo. Ndio maana anaitwa Roho wa Mungu, anaitwa Roho wa Kristo. Roho wa Mungu akapewa Kristo. Na huyo Roho ndiye analeta uwepo wa Mungu na uwepo wa nani? Wa Kristo. Huyo Roho ndiye analeta hiyo uwepo. Naomba nisome kitabu ambacho kinaitwa Special Testimonies, series ya B04 page 23 paragraph 3. Tunaandika SPTB 04. SPTB 04 page 23 paragraph 3. Nasoma sentensi ya mwisho inasema they have one God. Ati wako na nani? Wako na wangapi? Wako na Mungu mmoja, si ndio? They have one Savior. Huyo ni nani? Mwokozi mmoja ambaye ni nani? Yesu. They have one Spirit, roho moja, the Spirit of who? Christ. Roho wa nani? Wa Kristo, is to bring unity into their lives. Kwa hivyo Roho wa Mungu ndiye anafanya kuwe na umoja wa Baba na nani? Na mwanawe.
Tuko pamoja? Sasa hebu angalia. Roho wa Mungu pia unajua anapewa wahubiri kwa kipimo. Sikiza hii. Nasoma kitabu kinaitwa Letter 29, Letter 29, Letter 29, 1896, paragraph 17. Unaandika letter space 29, comma 1896, alafu paragraph 17. Inasema, let the preacher be full of the word of the Lord. Nimeanza sentensi ya tatu. Inasema let the preacher be full of the word of the Lord. Wacha mhubiri hawa wamejaa neno la nani? La Bwana. Let every man who enters the pulpit know that he has angels from heaven in his audience. Yule ambaye anaingia katika mibari, mhubiri kila mtu anayeingia katika mibari anafaa kujua ya kwamba ako na malaika wa Bwana ama malaika wa mbinguni mbele zake. Tuko pamoja? Haya malaika wanafanya kazi gani? And when these angels empty from themselves the golden oil of truth into the heart of him who is teaching the word, then the application of the truth will be a solemn, serious matter. Ya kwamba huyo roho samani au malaika wanatoa ndani yao, wanamwagia yule ambaye anahubiri mafuta ya dhahabu, ili kwamba ya kweli, ili kwamba katika moyo wake, ili kwamba anapofundisha neno la Mungu, neno la Mungu linaweza kuwa na umaana, ama ukweli unaweza kuwa na umaana, na inakuwa ni jambo ambalo si la mchezo. The angel messengers will expel sin from the heart unless the door of the heart is padlocked and Christ is refused admission. Ya kwamba malaika ama angel messengers ni angel messengers, tunasema ni wajumbe ambao ni malaika wanaweza amua kutoa dhambi ndani ya moyo. Umeona hiyo? Wana expel dhambi kutoka wapi? Ndani ya moyo, unless mtu amue kufungia Kristo, aeke kufuli ama afunge mlango, ili afunge mlango wa moyo wake Kristo asiingie. Oh, Kristo anaingia ndani ya mioyo yetu kwa njia gani? Ai, si tumesikia malaika wanamimina nini? Roho akiingia, haya maji mafuta ikimimina ndani ya moyo, malaika wanaweza kutoa dhambi kutoka ndani ya nini? Ya moyo. Lakini tukifungia labda tufungie Kristo nje. Oh, kumbe Kristo uwepo wake ndani yetu analetwa na nani? Uwepo unaletwa na malaika. Na analeta kwa ajili ya kumimina nini? Roho, mafuta matakatifu. Mafuta ya dhahabu. Yaani dhahabu ni kitu ya thamani. Yaani mafuta ya thamani kubwa. Kumbe hata roho anafananishwa na mafuta ya dhahabu. Hatuko pamoja? Na anamimina ndani yetu ili kuondoa dhambi. Na kwa njia hiyo ni uwepo wa Kristo unaletwa ndani yetu. Kwa pamoja. Unless tufunge mioyo yetu Kristo asiingie. Kumbe Yesu anaingia kwa njia hiyo. Asikia quotation nyingine. Sikia quotation nyingine. Kitabu ambacho kinaitwa Mtumishi Y I Youth Instructor YI July 5, 1894 paragraph 5. Kwa wale wenye kuandika, andika YI space July 5, July 5, July 5, 1894. Then ukiisha finya ikifunguka, teremka mpaka paragraph 5. Inasema, a measure of the Spirit is given to every man to profit with her. Ya kwamba Roho kwa kipimo anapeana kwa kila mtu kwa ajili ya kufaidi. Through the ministry of the angels, the Holy Spirit is enabled to work upon the mind and the heart of the human agent and draw him to Christ. Oh. Sikiza kwa makini, tumeambia kwamba Roho anapeana kwa kipimo kwa kila mtu kwa ajili ya kufaidi. Kupitia kwa huduma za malaika, Roho Mtakatifu anawezeshwa kufanya kazi katika akili na mioyo ya watu.
Kwa ajili ya kuwavuta kwa nani? Kwa Kristo. Tumeelewa? Kwa hivyo ni hivyo. Kumbe si kwamba tumekataa Roho Mtakatifu. Hatujakataa Roho Mtakatifu. Tumekataa nini? Mungu Roho. Kuna Mungu Roho kwa Biblia? Ni Roho wa Mungu. Hatujakataa Roho wa Mungu, maana Roho wa Mungu anapeana tena kwa kipimo, na saa zingine anapeana kwa wingi.
Kwa kipimo, Kwa wingi.
Ndio maana anafananishwa na former rain na latter, anafananishwa na early rain na latter, mvua ya kwanza na mvua ya nini?
Latter rain. Latter rain.
Ya mwisho, mvua ya masika, si ndio?
Ya pili. Naam.
Anafananishwa hivyo. Na ndio maana kwanza anapeana kwa manyunyu, kwa kidogo, kwa kiasi, kwa kipimo, kisha baadaye anapeana kwa wingi, kwa wingi.
Kwa wingi.
Hata siku kabla ifike siku ya Pentecost, Yesu aliwavuvia wanafunzi wake akamwambia pokeeni Roho Mtakatifu. Lakini siku ya Pentecost akawamwagia kwa wingi, kwa wingi.
Kwa wingi.
Hii ilikuwa ni Yohana 20 mstari 22. Sasa nitoke hapo. Kuna mengi ya kusoma. Ukisoma kitabu kinaitwa Review and Herald July 20, 1897 paragraph 6 inasema the anointed ones standing by the Lord of the whole earth at the position was given to Satan as a covering cherub. By the holy beings surrounding his throne, the Lord keeps a constant communication with the inhabitants of the earth. The golden oil represents the grace with which God keeps the lamps of believers supplied, that they shall not flicker and go out. Were it not that this holy oil is poured from heaven in the messages of God's Spirit, the angels of evil would have entire control over men. Kumbe malaika wanafanya hiyo kazi, wanaitwa the anointed ones, waliochukua nafasi ambayo malaika Lucifer ambaye ni shetani leo alikuwa amechukua kama kerubi afunika.
Afunikaye.
Kumbe hao malaika wanapokaa mbele ya kiti cha enzi ndio wana keep constant communication kati ya Mungu na mwanadamu. Na mwanadamu.
Mwanadamu.
Kumbe wao ndio wanaleta holy oil, mafuta matakatifu ambayo ni roho wa nani? Wa Mungu, analetwa katika messages, katika ujumbe.
Wa Mungu.
Ala, kumbe ni katika ujumbe. Ndio quotation nyingine kasema God's educating spirit, God's only educating spirit is in its word, katika neno lake. Roho wa Mungu anayefanya nini? Anayefundisha, patikana kama maandiko. Ayubu akaulizwa, umenena maneno hayo kwa nani na ni roho nani aliyetoka
Ndani yako.
ndani yako? Kumbe ukiwa na roho wa Mungu unanena maneno ya nani?
Ya Mungu.
Ukiwa na roho wa shetani unanena maneno ya nani?
Ya shetani.
Basi ndio maana watu wengi wanaposoma ile Timotheo wa kwanza 4:1 inasema roho anena waziwazi ya kwa, si usome hiyo. Watu wengi wanasema sikia ati roho anafanya nini?
Ananena.
Akaongea. Hapana, kwa mpole, siende bio, kwa mpole. Soma hiyo.
Basi Roho anena wazi wazi ya kwamba
Roho ananena waziwazi ya kwamba ati
nyakati za mwisho, nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
waki Tulia. Wale wanasikiza roho zidanganyazo, wanasikiza mafundisho ya nani?
Ya shetani.
Ya mashetani. Hizo roho zenye kudanganya ambayo ni mafundisho ya mashetani. Umesikia hiyo?
Naam.
Ni nje ya shetani. Haya mafundisho analeta ni ya nani? Ni ya shetani. Kwa hiyo roho ananena waziwazi, ananena kwa njia gani? Kupitia nani? Roho ananena kupitia nani? Kama roho ya shetani inane, si usome.
Basi
Anasema roho ananena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
na mafundisho.
Soma tusikie.
Kwa unafiki wa watu wasema uongo.
Nani wanasema?
Watu.
Oh, kumbe haya mafundisho ya mashetani, watu wanaposikiza roho zidanganyazo na ambayo mafundisho ya mashetani yanaletwa na Basi naye roho anaponena waziwazi ananena kupitia nani?
Na watu. Watu.
Basi ni hivyo. Kwa hivyo kuna roho ya shetani na kuna roho wa Mungu. Roho wa shetani katika mafundisho ya shetani, roho wa Mungu katika mafundisho ya nani? Ya Mungu. Kwani wewe ukisikia Ati kitu kinaongea hapa na ukioni. Andiko nasema lakini tukiwa na wivu wenye nini?
Wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu,
Na ugomvi. Wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, ati msifanye nini?
msijisifu, Msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli.
Kwa nini? Wala msikubali kusema uongo juu ya kweli. Nipe habari.
Hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, Haitoki juu.
Ati hiyo hekima itoki wapi? Hiyo hekima ambayo iko na wivu ulio na uchungu na ugomvi na kuamua kusema uongo juu ya kweli, hiyo itokana na nani?
Haitoki na juu,
Haitoki juu, inatoka wapi?
Bali ni ya dunia,
Ni ya dunia hiyo,
ya tabia ya binadamu
na hiyo ni ya tabia ya binadamu Na shetani.
na shetani.
Tulia.